Vijana ni kundi kubwa na upo umuhimu mkubwa wa kuwekeza katika kundi hilo na kuliangalia kwa karibu. Sisi tulioko hapa leo tukiwa wadau wa sekta hii tunawajibika pia kulilinda na kuliangalia kwa karibu kundi hili la vijana. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba changamoto zinazokabili kundi hili zikiwemo magonjwa kuambukizwa, upungufu wa taaluma muhimu za kujiajiri na kuajiriwa, matumizi ya dawa za kulevya, ukatili wa kijinsia, ndoa na mimba za utotoni zinaweza kuwa zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Napenda kuchukua fursa hii kutoa rai kwa viongozi wenzangu, wataalamu na wadau wote mnaohusika na afya na maendeleo ya vijana balehe nchini kuhakikisha kwamba ajenda hii inatekelezwa kwa vitendo ili hatimaye kutatua changamoto zinazowakabili vijana wetu na malengo yetu ifikapo mwaka 2024-2025. Tathmini ambayo mtaifanya itupeleke kuona kwamba tumepunguza kwa kiasi kikubwa kwenye matatizo yanayopelekea vijana balehe kupitia kwenye changamoto hizo. Tukifikia hatua hiyo itawezesha pia serikali kuweka mpango mpya kutoka mwaka 2025-26 na hatimaye kwenda mpaka 25-30, 30, 31 ambako pia tunaweza tukafanikiwa.